Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa.
Karibu katika kipindi chetu cha Mada Mezani kinachoruka hewani saa 1 kamili asubuhi. Katika kipindi hichi mtakuwa na mimi mtangazaji wenu kwa majina naitwa Salama binti Yusuf binti Pango. Katika kipindi chetu tuna wageni wetu waalikwa ambao ningependa wajitambulishe majina yao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Nasr bin Hassan Muhammad, nasoma chuo kinachoitwa Al-I'tisam kilichokuwa Mbagala Kiburugwa, Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Shabani, nasoma chuo kinachoitwa I'tisam kilichopo Mbagala Kiburugwa, Dar es Salaam.
Nashukuru kwa utambulisho wa majina yenu. Baada ya utambulisho wa majina yenu, ningependa moja kwa moja tuende katika kipindi chetu katika kuwauliza maswali yaliyofika mezani kwetu. Swali la kwanza nitaanza kukuuliza kaka Nasri. Katika vipindi vilivyopita kuna comments moja tuliikuta. Mzee mmoja aliandika yeye ana mdogo wake, na mdogo wake ana mke mmoja na mtoto mmoja wa kike. Siku moja yule mwanamke aliondoka na kwenda msibani baada ya rafiki yake kufiwa na mtoto wake. Wakati huo yule baba alikuwa hayupo nyumbani, yaani alisafiri. Binti kuona baba hayupo, mama hayupo, akaamua kwenda kulala chumbani kwa wazazi wake. Usiku ulipofika yule baba alirudi, na alipoingia ndani akajua yule aliyelala kitandani ni mkewe, na akaanza kufanya naye tendo la ndoa. Alipomaliza akajua kwamba yule ni mtoto wake. Sasa anataka kujua hili jambo katika sheria ya Uislamu linaelezwaje na nini kifanyike?
Nashukuru kwa swali lako zuri dada Salama. Jua kwanza ewe ndugu yangu Muislamu, hakika jambo hili lipo katika sheria, limeelezwa na kitendo hicho amekiita wanazuoni watiu shubhat, yaani kuingiliana kwa kufananisha. Hatufanya lolote huyu baba. Sasa na wewe binti, kwa nini usiseme baba, mimi mwanao, tuache hayo? Ila hii tofauti na ile nasikiaga kunaga ushemeji tunakulaga. Hii hakunaga ushemeji tunakulaga, ukifanya unapata dhambi. Hii ya watu shubihati, ukifanya unapata thawabu, ila kama hujaoa haiwezekani. Sasa itakuwa umefananisha na nani? Mto unolalia au godoro? Jambo hili mtu unaweza kuliona gumu, ila linaweza kutokea, hususan katika mji wetu. Kumwona mtoto anaingia chumbani kwa mamake na kwenda kulala ni jambo la kawaida. Ewe Mola wetu, tuepushe na mtihani huu hata kama si haramu. Yakun hadha alwaladu waladahu bihukmi shariati wa hafidatahu kadhalika, na atakuwa huyo mtoto ni mtoto wake na ni mjukuu wake vile vile. Lau sikuogopea kurefusha maneno, ningekurefushieni. Watiu shubihati, kuingiliana kwa kufananisha na yale anayotakiwa mtu kuwafanya baada ya kuingilia katika kulipa mahali na mengineyo. Nimemaliza.
Mashaallah kaka Nasri, nashukuru sana, majibu yako nimeelewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji na hakika wamekuelewa vizuri. Hapo mimi sina la ziada. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Sasa tunaingia katika swali la pili. Swali la pili nitakuuliza dada Mwanaisha. Nadhani umekisikia vizuri alichokisema kaka Nasri. Sasa itakapotokea katika tukio hilo likawa kinyume, mtoto wa huyo baba akamuingilia mama yake mdogo, yaani mke wa baba yake, vipi ndoa ya huyo baba na mkewe ipo au haipo?
Dada Salama, umeuliza swali ambalo sikutegemea kukutana nalo, ila hii tabia katika jamii yetu ya leo imekithiri sana. Sasa natoa kwako majibu. Hakika ya mtoto lau amemuingilia mke wa baba yake, yaani mama mdogo au mkubwa, kwa ujeuri tu, au baba akamuingilia mke wa mwanaye kwa uovu tu, Wote wawili watakuwa wazinifu, na hawa wanawake waliowaingilia nao ni wazinifu. Sasa itakapokuwa mtoto kamuingilia mke wa baba yake au baba akamuingilia mke wa mwanaye kwa kufananisha, hii huitwa watwiu shubha, yaani kuingiliana kwa kufananisha. Wote hawatakuwa wazinifu, ila mtihani unakuja katika ndoa ya hawa wawili, baba aliomuingilia mkwewe na mtoto aliomuingilia mama mdogo wake. Ndoa inavunjika kwa kitendo hicho, ikiwa kwa makusudi au kufananisha. Na tuendapo kuhukumu masala haya, tunaitegemea kauli ya Imam Nawawi pindi aliposema katika kitabu cha Minhaj, wala utaraa muabidu tahlimi ala nikahin katwaahu kawatu izaujat abihi bishube, lao litaibuka lile lenye kupelekea uharamu wa milele katika ndoa, itaikata ndoa kama kuingilia mtu mke wa baba yake kwa kumfananisha na mke. Ila itapotokea baba kumuingilia mwanawe wa kike kwa kufananisha au kwa ujeuri tu, na wakati huo huo mama wa huyo mtoto ndio mke wa huyo baba, haitaharibika ndoa ya mama wa huyo mtoto. Na pia atakapopata mtoto katika kitendo hicho na alifanya kwa kufananisha, huyo mtoto atakuwa ni mwanaye na ni mjukuu wake vile vile, kama alivyotueleza Nasr Hassan hapo nyuma. Dada Salama, mimi nimemaliza kulijibu swali lako.
Nashukuru dada Mwanaisha, majibu yako nimeelewa vizuri. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamekuelewa vizuri. Mwenyezi Mungu akujalie kheri nyingi. Wageni wangu mmenitosheleza kwa majibu yenu, hapo mimi sina la ziada. Hata ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu na hakika wamewaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu awajalie kheri nyinyi na wazazi wenu pamoja na walimu wenu, hususan Sheikh Yahya bin Siraji bin Ahmad Sagani. Ndugu wafuatiliaji wa YouTube chaneli yetu ya Banuusiraaj Madrasa, nawashukuru sana. Tutaonana katika kipindi kijacho. Usisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe ili uweze kupata matangazo yetu kwa urahisi katika siku.